Anaitwa Jean Othman Baleke, mchezaji aliyewahi kuitumikia klabu ya Tanzania, si nyingine ni Simba Sports Club. Mchezaji huyu aliweza kupewa thank you pale Msimbazi baada ya dirisha dogo kufunguliwa, na kwa sasa yuko katika klabu ya Ittihad akiwa anaitumikia huko. Sasa Jean Baleke tunafahamu alikuwa ni mchezaji mzuri ambaye alionyesha kiwango kizuri wakati akitumikia klabu ya Simba, na kwa sasa wanajangwani au klabu ya Yanga wanahusishwa na usajili wa Jean Baleke baada ya dirisha kubwa kufunguliwa. Wanategemea kuinasa saini yake na kumrejesha tena Tanzania kwa mara ya pili akaweze kuonyesha kiwango chake kilicho bora. Ningependa kupata maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Je, unadhani Jean Baleke bado yuko kwenye kiwango kile kile alichokuwa akionyesha Simba? Na unadhani kwa nini Simba waliweza kumtema katika dirisha dogo? Weka comment yako hapo chini. Je, unadhani pia akitua Jangwani ataweza kufanya makubwa? Je, unadhani Jean Baleke pia atakubali kurejea tena Tanzania? Mimi na wewe hatujui. Lakini kwa taarifa zilizotufikia ni kwamba Yanga wako kwenye mazungumzo na Jean Baleke kuhakikisha tu wanamleta katika klabu ya wanajangwani pale Yanga kuhakikisha anawapa burudani. Tunafahamu Yanga wamekuwa wakifanya vizuri katika msimu huu na kuna asilimia kama 85 hivi za kuashiria kwamba Yanga wanakwenda kuchukua ubingwa msimu huu, ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Na sasa dirisha kubwa la usajili linakwenda kufunguliwa tukiwa tumebakiza siku chache tu, takriban kama siku 20 au 10, na Yanga wameshaingia sokoni kuhakikisha wanafanya mawindo ya kunasa mshambuliaji mkali atakayekuja kusaidiana pale na kina Pacome, Aziz Ki pamoja na kina Maxi na pamoja na Mzize. Na miongoni mwa mastriker ambao wanategemea kuwatua pale Yanga, miongoni mwao ni huyu Jean Othman Baleke. Unadhani Jean Baleke akitua Yanga ataendelea kufanya vizuri au ni vipi? Endelea kusalia hapa hapa Bongo Info kwa kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za usajili na taarifa zote za kimichezo kede kede. Salia nasi kwa kusubscribe.